Ndege ya kisasa aina ya Supersonic ni moja ya ndege zenye kasi sana. Katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, kampuni ya Boom ilifanikiwa kufanyia majaribio ndege yake ya maonyesho XB-1 na kufanikiwa kuuza viti 15 kati ya 30 vilivyokuwa bado kwenye matengenezo na kupiku aina nyingi za ndege Marekani. Virgin Galactic na Rolls-Royce ziliungana na kutengeneza ndege yenye viti 19. Hata shirikisho la Russia nalo limetangaza mpango wake wa kutengeneza ndege supersonic kwa ajili ya biashara. Ukiacha supersonic, kuna aina nyingine inaitwa Hermeus Quarter Horse. Fikiria kasi ya supersonic au kasi ya Mach 1, zidisha mara 5, utapata kasi ya hypersonic quarter horse. Mwaka juzi, kampuni moja iliyopo Atlanta ilitangaza zawadi ya dola milioni 60 kutoka jeshi la anga la Marekani kufadhili majaribio ya ndege. Kama ilivyo kwa ndege ya Kigiriki ya Hermes, aina hii ya ndege Hermes imetengenezwa kuweza kusafiri kila pembe ya ulimwengu kwa kasi ya Machi 5.5 au 4219 kwa saa au maili 4219 kwa saa. Hiyo inafanya ndege hiyo kuwa ya kasi zaidi duniani, ambayo inaweza kusafiri kutoka New York, Marekani mpaka London, Uingereza kwa muda usiozidi saa moja. Kasi yake inatokana na namna mfumo wa injini yake ulivyotengenezwa ni wa kipekee. Wenye mfumo wa TBCC propulsion, mfumo ambao unatumia injini ya kawaida wakati wa kupaa na kutua tu, na kutumia mfumo mwingine unaoitwa ramjet au scramjet, ambao unazalisha nguvu zaidi lakini ikihitaji kasi kubwa ya upepo kusaidia kuiwasha. Hermeus imeanza vizuri katika kipindi cha miezi 9. Imeweza kubuniwa, kutengenezwa na kujaribiwa injini yake, ambayo iko kwenye muundo wa GEJ85 turbojet, na ina faida mbili kubwa. Linapokuja suala la kufanyiwa majaribio, Quarter Horse inaweza kuendeshwa bila rubani na hivyo ni rahisi kwa timu inayofuatilia kujua prototypes ikiwa angani na kujifunza wanayotaka kujifunza bila kuhatarisha maisha ya rubani. Kwa sasa upo mpango wa kuifanyia majaribio ndege ndogo aina hiyo mwaka huu. Na mwaka 2025 watafanya majaribio ndege ya ukubwa wa kati ya mizigo na ndege kubwa kabisa ya abiria ya kibiashara itafanya majaribio mwaka 2029. Faida nyingine ni kuhusu mapato ya fedha kwa serikali. Wakati ushirikiano huu na jeshi la anga la Marekani ukionyesha msisitizo wa dhamira ya kitengo cha ulinzi Marekani kuhusu ndege hizi, na kuungana kwao na muungano wa Hermes na NASA uliotangazwa Februari mwaka 2021. Ni wazi kwamba tunachokitengeneza kinagusa masuala ya ulinzi na biashara, alisema AJ Piplica, mtendaji mkuu wa Hermeus. Chanzo cha makala hii ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.